Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Deogratius Ndejembi amemuelekeza Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Moshi, Shadrack Mhagama, kumchukulia hatua za kinidhamu Mhandisi Ujenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Moshi, Daniel Kileo, kwa kushindwa kusimamia kikamilifu utekelezaji wa miradi ya elimu ikiwemo ujenzi wa madarasa ya mradi wa BOOST kinyume na maelekezo ya serikali yaliyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ndejembi ametoa maelekezo hayo mara baada ya kutoridhishwa na ujenzi wa madarasa akiwa katika ziara yake ya kikazi ya kukagua ujenzi wa miundombinu ya elimu katika halmashauri ya wilaya ya Moshi inayojengwa na serikali kupitia mradi wa BOOST na SEQUIP.
Hatuwezi kukubali hela analeta Dr. Samia Suluhu Hassan huku alafu watumishi wetu wa umma wanashindwa kuzisimamia, wanashindwa kutafsiri ramani na ni mtu sini. Sasa sisi tutakuletea mhandisi mwingine wa wilaya, huyu mvue madaraka haya. Hilo ni la kwako mkurugenzi, tutakuletea mhandisi mwingine. Huyu arudi labda kusimamia sijui nini, lakini hawezi kusimamia miradi hii. Sawa? Kama kitu kidogo kama ramani kuitafsiri anashindwa. Nina mashaka, na maana nasema nikisema siku turudi hapa tuanze kukagua miradi yenu yote, nina mashaka kama miradi inakamilika.
Ni kweli na miradi mingi viporo.
Mna miradi mingi viporo
Ndio sasa hivi tumeanza kuiamsha amsha.
ambao halmashauri nyingine wamemaliza.
Wamemaliza.
Kwa sababu mna engineer ambaye hawezi kazi. Lazima miradi mingi isikamilike, na maana hela nyingi ya serikali inachezewa. Kipindi hichi rais wetu ameleta hela nyingi kuliko wakati mwingine wote wa miradi, na ni lazima tuhakikishe tuna watu wanao uwezo kuzisimamia hizo hela, sio kujifanyia wao wanavyoona wao. Sasa mkurugenzi, hii iko kwenye mamlaka yako, huyu mtoe hayo madaraka, kaimisha mwingine awe ndo mkuu wa hiyo idara, na sisi tutakuletea mtu mwingine hapa. Sawa, na mimi niko mkoani kwenu hapa na siku 4 sijui. Yaani nataka nihakikishe hiyo na nione barua ya kumsimamisha huyu madaraka yake hayo. Sawa? Ili tuweze kukuletea engineer ambaye ataweza kusimamia hela ya serikali. Na taarifa hapa kuna shule bweni zima halionekani.
Ni katika shule mbili.
Kuna shule sijui hela zililetwa za bweni, engineer ni huyu huyu.
Tunapata fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika wilaya yetu ya Moshi, na naomba nikuhakikishie kwamba fedha hizi ambazo tunaletewa kwa kushirikiana na viongozi wenzangu ambao tumepewa dhamana ya kusimamia shughuli za maendeleo za wananchi, tutaendelea kuzisimamia kwa ukaribu sana, ili dhamira ya serikali ambayo wewe ni sehemu yake kama waziri ukimsaidia Mheshimiwa Rais, kwamba ile dhamira ambayo ipo ya serikali yetu ya awamu ya sita inaweza kufikiwa kwa maana ya kufikishia wananchi huduma, na sisi tunaendelea kufanya hivyo. Lakini la mwisho, naomba nikuombe utufikishie salamu zetu za shukurani sisi wilaya yetu ya Moshi kwa fedha ambazo tunaletewa kwa ajili ya shughuli za miradi ya maendeleo. Kwa hiyo nikuombe sana kwamba utakaporudi, utakapomaliza ziara yako, basi utufikishie salamu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.